Basi natoka kanisani, jamaa wakanivamia getini na kuanza kutushambulia wakiwa na mapanga. Kwa hiyo baada ya katika kutushambulia basi ndio hivyo sasa, unajua kwa sababu ni kitu cha ghafla, huwezi kujitetea na nini, unapambana hapa na pale. Pata majeraha kidogo kichwani ambayo naendelea na matibabu, lakini namshukuru Mungu ni mwaminifu, amenitunza uhai wangu. Pata kidogo ukitazama huku unaona kama kuna majeraha majeraha, lakini yanaendelea kurecover kwa neema za Mungu. Kwa hiyo Mungu anaendelea kunitunza na kunipigania. Kwa hiyo najua ilileta tafrani kidogo, kuna watu ambao walipata kusikia na wengine wakawa wameshtuka kidogo kujua nini kimetokea, imekuwaje na vitu kama hivyo. Nataka niwaambie tu niko salama, Mungu amenitunza, Mungu amenipigania uhai wangu, amenitoa na mauti kwa sababu ananipenda na kwa sababu bado nina kusudi la Mungu kwenye maisha yangu mbeleni. Kwa hivyo bado Mungu anaendelea kunitunza na naamini tuko pamoja.